Na katika utalii ni kuwa katika juhudi za kuendeleza sekta ya utalii katika kaunti za Pwani, mwekezaji katika kitengo cha utalii ananuia kuzindua rasmi ukumbi wa kifahari wa mikutano ulio na uwezo wa kusheheni watu 500. Ukumbi huu utakuwa ni njia mojawapo ya kuimarisha kituo cha burudani na utalii. Mradi huu ambao uko katika hatua zake za mwisho, ambao ulianzishwa na kikundi kimoja cha Plan Group of Hotels International, ambao unalenga maendeleo katika sekta ya utalii, huku ukivutia watalii wa kigeni na wale wa humu nchini.
Ripoti iliyotolewa na Wizara ya Utalii nchini yaonyesha maendeleo katika sekta ya utalii na asilimia 16, jambo linalodhihirisha kwamba watalii milioni 1,474,671 watakuwa wametalii pwani ifikapo mwisho wa mwaka huu. Suala hili limewavutia sana wawekezaji nchini wakiwemo Plan Group of Hotels International Kenya ambao wanajenga ukumbi huo. Mapema mwaka huu, waziri wa utalii nchini Najib Balala aliwaagiza wawekezaji hasa katika sekta ya utalii kuboresha bidhaa zao ili kuwavutia watalii wengi badala ya kungojea serikali kuanzisha juhudi hizo. Mwanzilishi wa Plan Group of Hotels Frank Korozo anapania kwamba baada ya mwongo mmoja Malindi itakuwa boma la likizo pwani. Aliongeza kwamba wana mipango ya kulijenga Javakali la ghorofa 24.
Well, the expected ready date will be in February next year. So I'm sure everything will be on site by then. It's really going to be a state-of-the-art facility. We'll have whiteboards, we'll have interactive internet. We will not be using projectors as per normal. We'll be having big LED screens within the facility. So it will be probably one of the most modern facilities within the country.
Sekta ya utalii katika kaunti ya Malindi imeathirika hapo awali, japo yapo matumaini ya kufufua utalii katika kaunti hizo. Lydia Okeo, KUTV.